Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Bado tunaangazia masuala mbalimbali yanayojiri ulimwenguni, hasa siasa za kimataifa. Na wakati huu ni kauli ya rais wa Urusi Vladimir Putin anayeonya kuhusu majaribio ya kuhujumu mazungumzo kati ya Urusi na Marekani. Na hii ni baada ya kuwepo kwa vikwazo vilivyoongezwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambapo Rais Putin ameonya kusema kwamba huenda kukawa na hujuma ambazo zitaharibu mazungumzo kati ya Warusi na Wamarekani. Bwana Putin anasema kwamba kuna wasomi wa nchi za magharibi hawafurahii kuhusu uwezekano wa maelewano kati ya Marekani na Urusi na wanajaribu kuafikiana juu ya mazungumzo yaliyoanza upya hivi karibuni kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu duniani. Bwana Putin alisema akizungumza juu ya namna ambavyo kuna njama za kuhakikisha kwamba mazungumzo hayo hayafiki mbali, lakini anazungumzia zaidi kurejeshwa kwa vikwazo ambavyo huenda Bwana Donald Trump angeviondoa kwa Urusi. Lakini chini ya utawala wake wakati huu Urusi na Marekani zilianza kurejesha taratibu mawasiliano ambayo hayakuwepo kwa takribani miaka mitatu chini ya mtangulizi wake Joe Biden. Lakini pia uwepo wa vikwazo vingi vilivyowekwa tangu mwaka 2014, lakini vilivyoongezwa zaidi mwaka 2022 ambavyo Bwana Trump aliahidi kuviondoa, lakini wakati huu ameviongeza zaidi kwa mwaka mmoja. Hata hivyo, kuongezeka kwa vikwazo hivyo kwa Urusi ni madai ya Donald Trump kwamba ni katika kuweka tahadhari hasa katika mazungumzo yanayoendelea. Lakini Bwana Putin anasema kwamba hilo pia linaonyesha kwamba hili ni doa katika mazungumzo yanayoendelea. Mapema mwezi huu wajumbe wa ngazi za juu wa Urusi na Marekani walikutana mjini Riyadh, Saudi Arabia. Kufuatia mazungumzo hayo, mataifa yote mawili yalikubaliana kufanya kazi katika kumaliza mzozo wa Ukraine na kuboresha uhusiano wa kidiplomasia na kiuchumi. Akizungumza katika mkutano wa bodi ya maafisa wa huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi FSB siku ya Alhamisi, Putin, rais wa Urusi, alisema kwamba mawasiliano na utawala wa Donald Trump yanatia matumaini. Pande hizo mbili ziko tayari kufanya kazi katika kurejesha uhusiano baina ya nchi hizo mbili pamoja na kutatua masuala ya utaratibu katika usanifu wa usalama wa kimataifa ambao ulisababisha mzozo wa Ukraine na migogoro mingine, walakini vikosi vingine vinalazimisha kuzuia hilo kutotokea, rais huyo alionya. Aidha, alidai kwamba ni wakati wa Donald Trump kujitathmini upya ili tu mazungumzo haya yaweze kufanikiwa, hasa masuala ya vikwazo vilivyowekewa Urusi kwa miaka mingi iliyopita. Tunatambua kuwa sio kila mtu anafurahi kuona mawasiliano kati ya Urusi na Marekani yakiendelea. Sehemu ya wasomi wa nchi za magharibi bado wamejitolea kudumisha ukosefu wa utulivu duniani, na vikosi hivi vinajaribu kuvuruga au kuathiri mazungumzo mapya yaliyoanza tena, alisema Bwana Putin. Aliongeza kuwa tunahitaji kukumbuka hili na kuongeza kila wakati na kila uwezekano unaotolewa wa kidiplomasia na huduma maalum ili kuzuia majaribio kama hayo, aliwaambia maafisa wa FSB waliokusanyika. Amesema kwamba kitendo cha Urusi kuwekewa vikwazo na nchi za magharibi pamoja na Marekani yenyewe ni kitendo ambacho kilipoteza uhusiano kati ya Urusi na hayo mataifa, lakini wakati huu ni kwamba Bwana Trump ameonyesha kwamba anahitaji uhusiano kati yake na sisi. Kulingana na Putin, utawala mpya wa Marekani unaonyesha mfumo mzima wa maono ya kweli ya mambo. Washirika wa Moscow huko Washington wameacha dhana nyingi zinazojulikana kama sheria na maneno ya kimasihi ya kiitikadi dhidi ya watangulizi wao ambayo kwa kweli yalisababisha mgogoro wa mfumo mzima wa mahusiano ya kimataifa, alisema rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Aidha, rais huyo wa Urusi aliongeza kwamba utayarifu wa Moscow kutatua mzozo wa Ukraine kwa njia za amani upo. Alisisitiza lengo kuu la Urusi ni kuanzisha mfumo wa kimataifa ambao unahakikisha kuzingatia usawa na kuheshimiana kwa maslahi, kuunda mfumo wa usalama wa muda mrefu usiogawanyika kwa Ulaya na kimataifa. Mfumo huu ungezuia usalama wa nchi fulani kuhakikishwa kwa gharama ya wengine, ikiwa ni pamoja na Urusi. Tangu mazungumzo ya Riyadh, Washington imesema iko wazi kwa ushirikiano wa kiuchumi na Urusi. Lakini siku ya Alhamisi, wanadiplomasia kutoka mataifa mawili ya Urusi pamoja na Washington walifanya mazungumzo ya faragha mjini Istanbul yaliyolenga kurejesha kazi ya misheni zao za kidiplomasia. Kulingana na ripoti za Bloomberg wiki hii, Moscow na Washington pia zimekuwa zikijadili ushirikiano katika eneo la Arctic. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.
Naitwa Adam Hussein, endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi wakati wote.